Yeah, Back to Basics podcast Ondo Street Lawyer niko back na Oksyde. This is the part 2. Unajua tu me and Oksyde tukilink up like tunaweza vibe like for the whole day. Layers and layers and layers and layers of history and stories, manze. So we here part 2 na niko hapa na the legendary Oksyde. Ko hapa, he's my guest, man, leo. Another culture moment. Brotherhood in the building. Au sio, brother?
Yeah, that's what's up. That's what's up, manze.
Now Oksyde,
Yeah.
freshman, Homeboyz freshman manze.
Yeah.
I think Homeboyz freshman class, wenyewe ulikuwa member of the second class.
The second class, yeah.
The first class had Kali
Kali, 1 to 5.
1 to 5.
I think Ecstatic was there.
Yeah, Ecstatic alikuwa kwa hiyo class. Advocate. Nakumbuka Advocate ule MC wa gospel big.
IT pia was, IT pia alikuwa kwa hiyo class, eh? I think IT alikuwa class of 2013, yeah.
Either
IT pia alikuwa, I think pia kuna mtu mmoja tumesahau I
Advocate, the big black guy ule alikuwa na rap na makilami mingi but mse wa gospel. Nakumbuka huyo msee?
Shem who alikuwa anaitwa Shem nani? Shem, alikuwa anaitwa Shem nani?
Class ya kina Kali? Siwezi kumbuka. But
Alikuwa anaitwa Shem, he was a dope rapper mbaya sana wa gospel, eh? Shem, alikuwa anaitwa Wanono actually.
Wanon. I think hiyo ni ile crew ya kina Danko, yeah.
Wanono crew. Danko, kulikuwa na huyo Shem, kulikuwa na wase wengine kaa wawili hapo, eh. That was class of 2013, that was the first class. Alafu the second class ilikuwa sisi, which ilikuwa na Smalls Lethal. And I think that's how pia Smalls ali
Alipata approval not in the streets pekee but hata kuwa na fan base away from the kawaida hardcore rugged fan base.
yeah. Kulikuwa na Smalls Lethal, Papa Don, S the Don,
Wewe
mimi of course,
Kashi.
Kashi, yeah. There was someone else. Kulikuwa na mtu mwingine, Kashi pia alikuwa hapo manze. Yeah.
Hiyo ilikuwa crazy. Impact ya hiyo hip hop freshman ilikuwaje kwa game manze?
Ilitufungulia milango mingi sana yani.
Hata Fokali, cause Fokali na feel ilim put on, ilim rubber stamp.
'Cause
For wewe pia ika rubber stamp authenticity, not even in the streets pekee, cause unakumbuka that time streets ilikuwa already ishakuwa locked.
yeah, streets zilikuwa zishaitikia, yeah.
So ilikuwa to get to radio, the radio audience and then kumove into vile tulikuwa tunaita hii space ya ama uptown listeners.
Yeah, uptown,
Ama fans wenye wako na wata invest in it, wata invest time and money in it.
yeah.
As in hiyo culture ya hiyo impact ya the freshman ilikuwaje?
The impact was so big. Unajua siku hizi hata naona nikawa na do freshman, but naona ni kama
Inafanywa kiraia.
okay, si kiraia wanafanywa mpaka events by the way. Si hatukuwa na events.
Industry night
Lakini haikuwa na, sioni impact ya sioni that much impact as compared to back then, eh.
to back then. Nini inaweza kuwa the cause of that?
Siku zetu unajua wase wengi walikuwa, hiyo ilikuwa kitu serious mtu wangu. Hiyo ilikuwa ni kaa kushinda BET hizo siku, unajua.
I think disconnect ya culture, cause back then
What culture? Hip hop culture ama radio culture?
yeah, nini, the hip hop culture, cause unajua back then the hip hop culture was equally as important as rapping.
Yeah.
Ilikuwa unaweza kuwa the dopest rapper but usipokuwa in touch with the culture, game haikukuwa inakurecognize. Cause unaona watu kama mi husema the same about crew kama Hip Hop Natives.
Yeah, true that. Yeah.
By the time walikuwa wanakam kuhang out na Room 16 na the streets, wakakuwa in touch with the culture, ndo sasa wakapata ile audience walikuwa wanatafuta. Cause kurap walikuwa na rap, wana rap, wana produce, but now au ilikuwa rapping and rapping.
Walikuwa na rap, yeah.
Hawakukuwa ya events, hawa show up, hawajui nini inaendelea kwa streets. But the moment wali get in touch with the culture, as in there's kuna other rappers, kuna other events, kuna nini,
Yeah.
Ikawa bring into the conversations. I think hiyo ndio kitu ina lack saizi. Utapata msee ana rap, but now streets hazijui. Kuna watu wasikiangi radio.
Alafu pia naweza sema the recent lists pia venye zimekuwa, imekuwa ni okay. Unajua rap imechange sana.
Rap ime mutate.
Yeah, ime evolved from people rapping with bars and shit to melodies and stuff, eh? Naweza sema wase wamekuwa wakichukuliwa of late, eh? Not taking anything away from them, eh? Ni wanoma, but they're not rappers, MCs, unajua.
They're not MCing.
Ukiangalia hiyo list ya kwanza ya class, the first class, the second class, I think tukienda up to the third or fourth class, marapa walikuwaga hapo wanoma sana.
Ile kwa about bars.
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 Sahi
Sahii ni bars. Hey, bars. Sahii ni BUZ mse.
Yeah, sahi ni bars, sahi ni bars, tuseme tu hivyo, sahi ni bars, eh.
As in the numbers, the nini, but see actual skill on the mic.
True that. Lakini ilikuwa ni platform fiti sana, ilitusaidia sana. Hata kaa tukuwa na shows, tulikuwa tuna curate our own shows using the theme, using the hiyo yote tuliride na hiyo tag Freshman 2014, the whole year tuliride na big sana, big sana, big sana.
Na hiyo tag ya freshman. 2014 was major. 2014 was major in Kenyan hip hop. 'Cause the other thing I feel, class of 2014, ili I think nyinyi ndo the first class yenye muli embrace again historia ya wase kucollabo, 'cause hiyo class ya 2013 hawakufanya kazi sana, but the second class ilifika place kuna track ene iko na wewe na Smalls, kuna track ene iko na wewe na hapo ndo hivyo ndo Boogie Boogie ilikuwa born, I think.
Yeah. Ya kwanza. Yeah. Iko mimi na SD Don.
Boogie Boogie
Kuna track iko na Papa Don na Kashi.
iko na Papa Don na Kashi.
Yeah.
So I think ili bring your aspect ya collaborations and movie even in events. Nakumbuka event ya Small Hip Hop Hookup was popping at that time.
Ndio nakwambia 2014 tuliride the whole year with that.
'Cause nakumbuka nani Smalls ali have a session ya The Freshman.
The Freshman, yeah.
As in Hip Hop Hookup The Freshman edition, na
That's when we shut down that show.
ilikuwa crazy. Wase wakacome in, but nakumbuka ukipull up Qstar. Umefichwa huko kwa parking huko, microphone uko ndani ya gari huko aha.
Yeah, of course, of course. Yeah.
Hiyo time, I think yes, Oksyde amekuwa msee mdope, ulikuwa umerock stages at Wapi, at F2, but performance ya hiyo performance, kuna performances mbili and I think zili show wase as in your when you perform deadly sana.
My rocking skills.
Chief Rocking actually.
My chief rocking skills.
I think after that si ndo mali the name Chief Rocker ikakuwa born.
Yeah, the Chief Rocker ilitokea hapo, the number one Chief Rocker.
Hiyo ya freshman ukiheadline show nini Hip Hop Hookup.
Yeah.
Nakumbuka bonge la show.
Shut down.
Bonge la show.
Shut down. Yeah.
Uka bring out Kali, ukafanya ile si uli bring out Kali.
I think Kali was not there hiyo siku.
Alikuwa for that show.
Nah.
Alikuwa for that show.
Nah. The next one after that.
The next one ndio uli bring out.
The next one they come through. He was headlining the next one after that.
Noma sana. As in the rocking was crazy. Wewe unasemaje? How was the
I brought, nilimleta kwa ile show ya I brought him through ile show ya the Camp Mulla show ya Wapi.
ya Wapi?
Yeah, ya Wapi.
Alafu unajua zote zili happen the same place, Sarakasi. Tuende hata sasa tuende kwa hiyo show ya nani, ya Camp Mulla.
Ni venye different times. Turudi nyuma kidogo.
Tulikuwa tumetafuta Blaze for how long atupatie hiyo slot ya Wapi. Yeah.
Okay.
Big up to the big homie Buddha Blaze manze.
Hey, for like 3 years.
Yeah.
For like 3 years tulikuwa tuna hustle tu hiyo spot.
Nakumbuka akisema ni aje yo Oksyde manze.
Tuna hustle tu hiyo spot. Tuna hustle tu hiyo spot yani.
Yo Oksyde. Akikwambia work hard manze. I still sioni numbers, man. Where are the numbers?
Actually, whatever brought yo mambo yote, whatever ilileta, ilituput on that stage ni translating hip hop ilikuwa ina happen with the institute, yeah.
Go the Institute.
Kulikuwa na like rap competition hiyo siku na mimi ndio niliichukua.
The battle rap thingy.
Tulifika na General Maxima finals, mimi ndio niliichukua. So after there Blaze saw the potential. After there amekuwa Akiplug in shows here and there.
Amekuwa very supportive. So Oksyde kwa same poster na Camp Mulla.
The manze
Camp Mulla that time walikuwa wamepop crazy.
mbaya.
Nyumba imejaa.
Alafu watu wa hip hop hawataki Camp Mulla hiyo time.
Alafu nyumba imejaa.
Nyumba imejaa.
Crazy.
Did they perform?
Alafu makosa wali No, wako perform kile ne, kuna kitu, there's something happened, huh? Mlikuwa wote in the same roster. But streets zikapiga kelele zikasema there is no way Camp Mulla wana headline na Oksyde wako hapo. Au ni majunior. Inakumbuka that politics, and then Blaze akaswitch from either they were supposed to perform after wewe, before wewe actually.
No, after mimi.
Yeah.
They were big.
Walikuwa wanafaa perform.
Hakuna venye wange perform after, hakuna venye ninge perform after hao, yani at that time, because they were big.
But nakumbuka wasa walikuwa washazusha. Juu wasa walikuwa wameshazusha among the two brands. Oh, unajua sasa hiyo ilikuwa ni gig ya street. So wako like kwa streets Oksyde is big nini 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 nini. Yeye ndiye anafaa headline, but Blaze na hizo bakiniaje we Camp Mulla ni Camp Mulla nini.
Yeah.
And then nakumbuka ukiwa like it's okay, hii kitu itafanywa tu hata kama ndio unaanza.
Tutaifanya venye tunaifanya.
Hata kama ndio unaanzisha show. Ha?
Yeah.
Hebu ambia wase about your session manze.
Ilikuwa dope sana. Acha tu tuseme ilikuwa dope, eh. Ilikuwa dope. Ningetaka kuona wange show up wangefanya nini. Because at that time pia ni wanoma, ni wanoma. Let's not take anything away from them.
Mimi naweza sema walikuwa ahead of their time.
Ni wanoma. Well, yeah.
Cause hiyo sound ndio hii ya sahi.
Exactly.
Ha? Hiyo sound ndio hii sahi.
And niggas wako na fuck na hiyo sound hiyo siku. Watu walikuwa wanataka boom bap.
100%. Alafu unajua mi ufeel ni a matter of selling, as in unaenda kuuza vile si ujoke na magode, unaenda kuuza ice cream Alaska.
Ice cream Alaska, exactly.
Waso Alaska wanataka majako, wewe umepeleka huko ice cream.
Umeenda na vest.
Utadedi mse. As in, I make sense at all, unacheki. Cause
No.
Wapi was basic, ilikuwa an all inclusive, cause ikianzanga BC unajua ilikuanga space ya kila msee kuvibe. The Antonio Souls, the MDQs, the nani. But once ilianza kugrow into saa zile hip hop ilikuwa big, hip hop ika take over Wapi. So wasa walikuwa wanaona Wapi ni kama ni stage ya hip hop.
Yeah. Hip hop. But here's the thing, huh? Camp Mulla alikuwa na do hip hop ama wako na do?
Walikuwa na rap.
That's not hip hop.
Rap ni element ya hip hop.
So that's not hip hop.
Ah, si just hizo hip hop. Lazima walikuwa na rap. Walikuwa na rap. But nani is a very good MC, anaitwaje? Teo Tripper. A very dope DJ, very dope producer.
True that. True that. All of them are dope at what they do. Ile kitu iko ni wasi wa hip hop hatupendi ku welcome new sound. Hatupendi hiyo mambo kabisa.
Worldwide.
Ile time tulikuwa tuna transition from boom bap to crunk. Watu wa crunk walikuwa na get all the backlash.
Akina Chiwawa.
Wote akina Abbas nini.
Kantai, man.
Tuka transition from crunk to trap. Watu wako na fucks na trap. Hata saa hii mtu wangu, niggas aren't fucking with drill that much, unajua. Lakini ile kitu mnafaa kujua ni sound lazima ita change. Hata after drill kuna kitu ingine itakuja.
Lazima, of course kuna kitu ingine.
Let's embrace kila kitu hip hop, mtu wangu. Hata drill ni hip hop. Ni venye tunaweza sema you know all the elements and all, lakini ni hip hop. Yeah, ni hip hop.
Watu wanaji-express artistically.
Yeah, to embrace new sound tu yani.
Back to hiyo show ya Wapi.
Yeah.
Akumbuka Buda Blaze call time, Oksyde come on stage. Na nini alikuwa na MC?
Yeah.
Was it Point ama Blaze?
Point, I think Blaze was the one who introduced me in time. See Point. Yeah. Point ndiye alikuwa na MC, but Blaze took it upon himself to introduce me.
Kuintroduce na alipeana flower zote, as in I've seen this guy working nini nini nini.
Yeah.
Na Blaze tangu hiyo time, as in after that amekuhold down 100%.
100%.
Umeperform na one of the biggest names in hip hop worldwide.
Yeah.
Producer na DJ wa the one and only Jigga, aka Jay-Z, Young Guru.
Yeah. Nani, Young Guru.
Unajua si kila msee ako na hizo accolades kwa nini zao manze.
Manze, manze, manze.
Alafu hiyo ilikam after Ulikuwa unafaa uperform, ulikuwa unafaa open for Talib Kweli.
For Talib Kweli.
Wacha tusiseme kuperform.
Yeah.
Hiyo kuperform inakaa maybe unaweza kuwa ulikuwa huko open mic.
Yeah, true that. Ku open.
You're supposed to open for Talib Kweli.
Yeah.
And then mafans walikuwa wanafaa vote, ulikuwa fan favorite, but tunajua tu vile hizi vitu zi happen.
So things happen here and there.
MDQ akapata hiyo slot. And equally MDQ is an amazing creative na ame create platforms mob for watu wengi, but the fans really voted for Oksyde kukua kwa hiyo stage, and then ukaihata considering equally it was a very dope opportunity as in wewe kuperform na Talib Kweli, but a year later, a year or 2 years later,
She's dope, she's dope, she's dope. Talib, yeah. I think it's even months later. Like 6, 8 months later.
ukarock na Young Guru.
Young Guru, yeah.
Hiyo feeling ilikuwaje, maiji?
Ah, ilikuwa fresh mbaya sana. Though the turnout was low, unajua watu Nairobi hawajui Young Guru hivyo sana. Juu ni msee anakuwaga behind the scenes sana sana.
100%.
Utasikia tu Jiga amemtaja mara moja ama mbili. But it was dope, it was dope. It was dope, ilikuwa freshi sana. Cool dude, hata hana mambo yani. Tulichop it up like 5 minutes, took pictures, akaenda akacheza set yake.
But unajua kwa history, as in kwa catalog yako uko like hapo manze, wewe ulirock naye
Mzee, me I'm just a nigga from Kangemi.
2 3 Kingsbridge.
Tuko na Young Guru tunapiga story.
Eh?
Yo, amazing mtu wangu mbaya sana.
Legendary. Hiyo iko throw hizo stats hapo, my G.
Yeah.
Back to wapi manze? Wewe uka rock stage, uka kill
Yeah. Yeah. And here's the thing, wasanii pia waache mchezo ya.
banger after banger.
Unaona mchezo wasanii unaambiwa ati wewe ndio una perform wa kwanza, alafu huyu. Unaanza kuleta kiroho ati oh sijui ati hakuna, wewe si umelipwa uperform.
Wewe ndio lazima ufunge show.
Get your paper and go home, unajua, and rock the crowd, unajua.
Haijali. Hata I think hata for collabos kuna hiyo upuzi ya ati mimi ndo namalizia verse, sijui mimi ndo msee wa mwisho.
Mimi nitamalizia verse.
Sikali ana rap about hiyo kitu kwa nini? Hainun.
High noon. Yeah.
Haijalishi ni kuje mwisho ama
There's no fuss about it yani. Wewe kama umekuja kuperform, umekama hapa juu umekuja wera na umekujia do.
fanya hiyo kazi.
And the worst mistake unaweza do pia ni hiyo, ukatae kuperform mbele ya msee alafu msee aingie mbele yako arock. We, unaachwa na mlima hapo.
Camp Mulla aliperform after urock, after umalize kazi.
Unaachwa na mlima hapo. Nah, I don't think even they showed up. Sidhani walikam, sidhani walikam.
Actually they were there. Nani was there? Anaitwaje? The guy with dread, ule mse anaitwaje?
Nani Beno, Shapaman. My nigga huyo mbaya sana.
Shapaman was there. Cause nakumbuka Shapaman, nakumbuka mavichwa zile ma neck piece.
Machain.
Kuna mashughuli za ma neck piece tulikuwa tunadu na yeye, so nilikuwa nafaa ni deliver.
Yeah.
Cause nakumbuka tukiinteract about that, but the whole team wasn't there. Karuna kukuwa around, Tio kukuwa, yeye peke yake ndo alikuwa.
Ye pekee ndiye alishow up, eh?
And then sasa tukijua, we Shapa ako in the building, of course Camp Mulla anakaa.
Na watu unajua wanaonaga ama vijana ati yo mavijana wa kipunk. Mimi nilikuwa naonaga watu wakisema Shapa is a stand up nigga mtu wangu. Mimi nishaona Shapa akibox watu we, nishaona Shapa akifight na watu watatu mtu wangu.
Mluya ni Mluya tu.
Hakuna upanka hapo mtu wangu. That's a stand up nigga yani, wacha nikuambie.
Ina kaki go down, gonna go down.
Hey, ikigo down ina go down.
But equally our toi na feel wali do whatever they had to do because wali to represent equally in all the important places in, cause walikuwa BET.
Yeah. I think hao ndo watu wa kwanza hata waliput like Kenyan music on the map before akina Sauti Sol, before
Na hata nini? Na hata in terms of kuraise standards ya how quality ya videos, because after ile video yao ilikuwa inaitwaje? Ile achana na Party Don't Stop na Addicted, 25 Flow.
Party Don't Stop na Addicted.
25 Flow. Hiyo video ilikuwa levels.
Wow. Nakumbuka kwanza hiyo video ikitoka tulikuwa na Khaligraph hiyo si. Hey, noma.
Na after that mi niliona like how the seriousness ya wasee venye walianza kuinvest in their videos. Kwanza in hip hop, the impact it had in Kenyan hip hop, because the other guy mwenye alikuwa na pop at that time ilikuwa Octo.
Yeah.
Because after that ungeona Octopizzo pia aka raise bars in terms of video. Video ya Swag, Octo na Amina, safi.
Swag. Yeah. Dope sana.
Hivyo hivyo hivyo.
What?
Safi.
Hivyo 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 was a moment in Kenya in hip hop, wacha nikwambie. That was a moment. Unaona venye watu huko wausikiza in the club like wanakumbuka hivyo hivyo, yani ni that big, yani ni that big mbaya.
Ili bang. Talking of ivo ivo ivo,
Yeah.
umework na YGB.
YGB walikuwa kwanza, walikuwa mabeste zako as much as mlikuwa mahomies, Mistake, ule boy mwingine alikuwa anaitwaje?
Yeah, tulikuwa homies mbaya sana. Yeah. Slumdog.
Slumdog, Virusi na the big homie Octo.
Yeah. Virusi, that's my homie, yani kutoka tu yani kitambo.
Na umework na Virus on various projects.
Couple of tracks, yeah.
Unaweza talk about it.
The funny thing is, even when Octo alikuwa na brawl na Kali, me and Virusi hatukuwahi cross.
True.
Hatukuwahi cross. In fact, tulikuwa tuna laugh about that situation ikihappen.
Na ilikuwa crazy as in
Ilikuwa crazy, ilikuwa crazy. Unajua watu wanadhani ni brawl like
unajua mi huambia wase beef ya Kali na Octo, the moment wote wawili walikuwa big, iliacha kukua scary.
yeah.
But when wote wawili ndo walikuwa wanaanza kukua big, it was very scary 'cause nakumbuka wapi, just because unapata tulikuwa publicly una show support yako to either Octo ama Kali, mukipatana in the same space malika wapi, tension my G,
Noma. Noma. Yeah. Ilikuwa ni tension. Hiyo ilikuwa ni
mumetukana na a whole month.
like, ilikuwa ni kama wewe umebeba ile flag ingine, wewe umebeba the red flag, mimi nimebeba the blue flag, manze.
Ma Confederate flag msee, alafu mna link up. Ilikuwa crazy, tension was crazy.
Ilikuwa ni tension. Alafu sasa through all that tension, we jua mimi na Virusi hatukuwahi cross paths, yani tumekuwa homies since that time. He was the one who used to come with like, yeye ndiye alikuwa anakuja na jeshi, unajua? Yeye ndiye alikuwa analetea.
Unajua yeye ni hood nigga.
Yeah, Virusi za hood nigga, yani 100%, yani 10 toes down buda.
Virusi ni ile ya 100, ile ya 100 deep nani alikuwa anaambia Breeder. Sasa huyo ni Virusi sasa.
That's it, that's it. Yeah. On this other side, I was the street nigga. Unajua?
Nakumbuka ile simu ikipigwa and then
Yeah. Yeah, the calls zilipigwa. When they put in that call,
nakumbuka hiyo phone ikipigwa manze.
I gave them 10 of my best soldiers. Yeah.
Nakumbuka hiyo simu ikipigwa manze, Kangemi niggas wakastrap up wakapull up kwa scene.
Yeah. Wejua tu through all that. Huu nigga ndiye ameleta maniga hiyo side ingine, mimi ndo nimeleta maniga hiyo side ingine, but bro, we've never crossed. Hatujai cross na parts nini mpaka wa leo anakujaga kwangu. He doesn't even call, he just comes, yani unajua.
Hata mmejam na Virusi na Jango. Si kuna ngoma ni wewe Virusi na Jango or something, ama ako kwa vida?
Yeah. Hey, hiyo ngoma umeisikia kweli? Kuna ngoma yenyewe lakini it's a recent track na ni unreleased.
I think ni ya nani? I think either ni ya Jango ama Deniro.
Na hiyo ngoma hujasikia Ondu. Hiyo ngoma ni unreleased. Ni ngoma ya kama a month ago ama 6 weeks ago.
I have a
Jango, Flaqo, Virusi Mbaya na mimi.
feeling niko na fununu about your track. Niko na fununu about your track.
Oh.
But najua we na Virusi na Scar.
Nice, nice. Ah, nini nganya.
Big tune.
Hata Virusi hayuko kwa hiyo track, kitu funny.
Big tune. Ako kwa vida.
Ako kwa video.
Ako kwa vida.
So the story about the video ilikuwa, hiyo video ilikuwa ishutiwe Kibera. So kushuta akasema kamera zake haziendi Kibera.
Wewe unajua Kibich.
Siku ya shoot imefika, mtu wa shoot amesema kamera zake haziendi Kibich. Virusi amepanga mavijana huko wanangoja kuonekana kwa video, mavijana walipiga look yangu smart.
Security guaranteed.
Mavijana tena wanasikia video ipigwe huko.
Umetutoka.
Video ikapigwa hii side ingine. Vision yetu ya video haikuwa hiyo, lakini ili come through fresh. Yeah.
I think the buzz zilifanya the thing. Hata vile tulikuwa tunasema like video haikukuwa that important so long as
Alafu to add on hiyo story ya YGB pia, like even between the beef ya Octo na Kali, me and Octo we still cool yani. Yeah.
Hujai take sides.
We talk once in a while. Of course hata nikitake side ataelewa Mbona ataelewa mbona na take sides, unajua, he's a hood nigga, I'm a hood nigga, and at the end of the day we keep it real.
Lazima pull up for your homie. True.
Atajua kwa nini nime take side, lakini we've been cool. We've been cool kutoka hizo siku. We don't talk that much nowadays, but we talk when we get a chance to.
Octopizzo Oxido. Hiyo ni collabo inaweza manifest.
Mbaya hiyo kwanza naweza penda sana ihappen. Yeah, hiyo naweza penda sana ihappen. But the thing with Octo, unajua, ushaisikia Octo amepea rapper verse.
Tricky sana.
But naweza penda hiyo ihappen. Naweza penda ihappen sana.
Tricky sana. But unajua vile ulikuwa unasema earlier, as in time is still there. So many things bado zina happen.
Yeah, time iko bado. Time iko bado kibao.
DJ Zack manzi.
Yeah.
We ni homie wa Zack deadly. Zack amekuput on so many spaces manze.
Mbaya, mbaya sana.
I think you ulikuwa among the first rappers ku pull up nini the basement, if not the basement, kuchezwa the basement.
The basement, eh?
Unajua Zack the basement ili for a while hakukuwa na plug in that much.
Yeah, but I think Kevo was the first rapper to bless the basement. I think. Kama sijakosea, Kevo Kfos, but I was among the first. Mi Zack yani hata sijui nitaisemaje yani.
Kwanza nakumbuka Nduru Remix ikitokea ili premiere exclusively on DJ Zack, na
Yo, yo, on DJ Zack's show. Hakuna mtu mwingine hata alikuwa na hiyo ngoma at that time.
hakuna mse alikuwa na hiyo track.
Ilikuwa ni Zack peke yake.
Na ilikuwa crazy, as in wase walikuwa wana buzz Zack mpaka ako like, yo, chilini, hiyo ngoma iko kwa set.
Yo. Noma sana.
So much about Zack, man.
Zack manze ametuput out huko nje sana. Pia mi nimefanya na yeye kazi mbili tatu ipande ingine ya Jamhuri. But mi naweza sema yeye ndiye ametuput out sana.
Hey, by the
Yeah.
Zack, real nigga, real nigga, always there for Kenyan hip hop manzi.
Realest, realest manze. Alafu ni msee mi nilikuwa nasikia nikiwa sijui primo, nikiwa high school.
The Joint Nairo.
Unajua unamaliza chuo hivi unaingia huku ndani unapata kumbe ama nigga waga warili hivi pia unajua.
As in for Zack, Zack ni Zack.
Zack ni Zack. He's real.
Umpate zone yake ya hip hop, ukutane na yeye in real life, same straight as ninja yani.
Na akifucks na wewe we good. If he doesn't fuck with you, he doesn't fuck with you.
Na atakushow hiyo attitude tu straight.
Ata kushow Real nigga, real nigga man. Unajua industry inakuwaga na full of fake, fake niggas, eh? Ni fiti sana kupatana na one of the few real ones.
Wasa wako in your corner.
Yeah.
There was a time cyphers,
Yeah.
street battles, street cyphers zilikuwa equally an important place ya MCs ku pull up, kusharpen their skills.
Sharpen their skill. Yeah.
Umekuwa a favorite in so many of those spaces.
Yeah.
Capital FM, cyphers, regular.
Yeah. Yeah.
I think wewe Kali na S the Don ndo mlianzisha the cypher Capital FM.
The cipher, yeah.
How was it?
The cipher, the shows there, but the cipher, like the segment,
In terms of MCs being in stu hiyo, then hata pia Lyrical Wednesday, as much as there was a time hiyo vibe haikukuwa and then mkairudisha, ukakuwa regular.
yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo period ilikuwaje manze?
And shout outs to Kali for that. Hiyo time kitu ili happen ni Kali ndiye alikuwa ameitwa hiyo cipher, huh? Na Joe Muchiri. Kali akaamua hawezi enda peke yake. Because hiyo time nakumbuka we was rolling pamoja sana. Tulikuwa tunazunguka sana. Akaamua aendi peke yake, akatuplug in mimi na Is the Don hapo. I think pia Capital hawajai kuwa na traffic hivyo
Never. Time the ciphers zilikuwa zina happen?
like watu hiyo time watu walikuwa apart from the walikuwa wanaitwaje 6 kg cipher. Walikuwa wanaitwa 6 kg.
6 kg, 6 foot, Kevo Kfos na Vuvuzela.
Yeah, time yao manze yao ndo
Waligo in hiyo yo.
wali break record. Wali break record. Yeah, so ilikuwa fresh from there. That was my first time. Hivyo ndo niliintroduciwa kwa Joe Muchiri, hivyo ndo niliintroduciwa to Capital FM through Khaligraph. After hapo Joe Muchiri amekuwa tu akitupigia. Naambia tu wale watu wanoma, cypher ikikuja tu wale watu wanoma wangu ni nani na nani, ni nyinyi mnapigiwa, ni nyinyi mnapigiwa. Na ilikuwa place fiti sana ya kutusaidia tusharpen our swords.
Because tuna go like, unajua cypher ni like una go toe to toe with your fellow rappers.
Ni kaa boxing.
Eh, ni kama mna try ku outdo each other.
True.
It's like ni kuspa, ni soft, lakini mna try ku outdo each other. Ilitusaidia sana kusharpen skills, kupata confidence and all that.
Na hata kwa streets umekuwa heavy in cyphers. Nakumbuka Room 16 cyphers, ukipull up nini nini.
Yeah, Room 16 cyphers, Hip Hop Garage cyphers. Hey, Room 16 cyphers zilikuwa rowdy, bro, zilikuwa rowdy.
Grime in the streets msee.
Eh, ukimaliza kurusha 16 bars ingia hapa di, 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 rudi. Eh.
Eh?
Noma sana, noma sana.
No.
Noma.
Nini, talking of Room 16 cyphers, nakumbuka that time tulikuwanga tuna do battle rap cyphers kwa streets nini nini, and then that's, hiyo ni 2012, 2011, 2012 as in, and then in 2012 Nokia Don't Break the Beat ikakam, biggest battle rap event in East Africa, basically in Africa, cause ilikuwa ina happen.
Yeah. No, there was MC Africa.
But MC Africa, yeah, the second biggest, yeah, cause Nokia Don't Break the Beat ili happen ka to MC Africa.
The second biggest. Yeah.
Kulikuwa na ya East Africa, kulikuwa na ya West Africa, kulikuwa na ya Down South. The East African version na tunakumbuka tukiendelea. Wewe kwanza huku unataka kukua kwa hiyo kitu. Wewe na Kali. Nakumbuka nikikwambia boss, wewe tuende usign up hii kitu huku badi buda miwa si mwambie ende usign up hii kitu.
Nakumbuka Kali akisema, "I cannot let my ego cannot let me be judged by Frasha."
Alikata hiyo kitu na alikuwa one of the favorites. Alikuwa one of the favorites, but yeye alisema manzi, fuck Frasha manzi nini, no disrespect to Frasha because Frasha may do whatever. Na ni wa cool siku hizi, mimi huona wakifanya kazi mingi sana. But unajua
But that statement was funny, buda. Ilikuwa funny mbaya sana.
hip hop ni territorial.
Yeah.
Alafu at that time radio zika, si radio, media kwanza, magazeti wakaran na hiyo stuff.
Media. Yeah.
But uliparticipate kwa Nokia Don't Break the Beat na how was the experience manzi? Unajua mlikuwa wase wengi huko.
Experience ilikuwa fiti.
Mlikuwa wase karibu 2,000.
Yeah. Hiyo experience ilikuwa fiti. Sasa si tumefika hapo, mtu wangu. Sisi tunajua tunaenda ku audition. Si poster iliandikwa audition.
Audition.
Yeah.
Wewe hujui unaenda kurap against msee mwingine.
Wewe unaenda una audition, unangoja muitwe. Tumengoja tumengoja siku mzima, imefika 6, wamechambua watu, tumeitwa. Sasa mtu wangu, mkishaitwa mnaambiwa ni battle. Hiyo ni after audition, mmefanya the first pieces, like tuone tu skill level yenyu inakaaje nini. I remember Ojiji complaining. Ojiji alisema mnaambiwa ni marathon, mnafika mnapata ni Safari Rally. Haukuwa prepared for a battle, unafika hivi unapata haya.
Because actually wase wengi walikuwa nafikiri itakuwa tu rap competition yani.
Exactly. Hivyo ndo tulikuwa tunajua itakuwa. Nikapita hiyo stage ya audition, nikapita the first battle, tukaenda the round of 16. Ilikuwa round of 16 ama ni 20, sijui tulikuwa ngapi, 20, 16, eh?
Ilikuwa 16. The Nairobi, ilikuwa Nairobi, Nairobi 16.
Nairobi 16, eh? Tukaenda
Choices manze.
kafika huko, nikapita stage 1, nikapita stage 2, stage 3 nikafika nikachoke, nikaekwa kando juu nilichoke, nikaekwa na msee mwenye alilose. I think the other, it was a tie ile ingine, nikaekwa na msee mwenye ametie huko, kachoke mara ya pili, mtu wangu, choke mtu wangu.
Blunder. Na kwanza ulikuwa una go against manze Shahidi Excalibur.
Ilikuwa against Sha.
Beast mode.
Yeah, manze. Hiyo sasa ni I think ilikuwa quarter finals at that time.
Alafu unajua nyinyi wote mmetoka kwa streets yani, nyinyi wote mmetoka
Hiyo ilikuwa quarter. Yeah, manze. I was going against the best battle MC in Kenya.
Hiyo moment ilikuwaje manze? Documented my G.
Ilikuwa fresh, manze. Nilichoke.
Alafu unajua for you even after losing that battle, as in kuchoke nini nini.
Yeah. Actually that's my first battle ku ever lose. Na sijai lose ingine tena. Ni hiyo tu.
Ujai ni hiyo tu.
Yeah, ni hiyo tu.
After that hata ujai battle tena. Ujai battle tena. After that imekuwa tu mamuziki Mziki na mamziki.
Yeah, actually after that sikuwahi battle.
After that hujai battle tena, ni mamziki mziki tu. Impact ya Nokia Don't Break the Beat ilikuwa nini kwa Kenyan hip hop manzi?
Ilitoa wasanii huko mahali walikuwa wamejificha, unajua
Because unajua that time kulikuwa na spaces zilikuwa zimepotea.
mingi sana. Wasanii pia walikuwa wamelost lost. Unasikia sijui nani ako wapi.
Wasa walikuwa wame lose hope.
Ilitoa wasanii huko mahali walikuwa wamejificha huko. Wasanii walijitoa huko, bro. Alafu na ilisaidia pia, naweza sema at that time after platforms zimelost, hakukuwa na corporates kwa anything to do with rap.
With hip hop
Yeah. I think hiyo ilikuwa one of the first comebacks.
after MC Africa.
Yeah, for corporates kuingia kwa rap and shit. Yeah.
Talking of corporates kuingia kwa rap, after Nokia Don't Break the Beat, the other one ni the recent Ordinary Challenge. Caterpillar
Big up Kata manze.
akabag hiyo kitu number one. There's that gospel guy Dan C kapita nayo number 2, 500 Gs.
Bensi.
Elishelai toka kitambo.
Toka kitambo.
Number 3 ameenda nayo kitu. But other than that, cause niliona submission zako actually mbili, na hata Kali alikuwa like, yo, nimecheki my G Oxido from the streets, ame come in heavy nini nini nini.
Mbili, yeah.
Hiyo kitu ina cement legacy ya Kali aje in the game? Cause we ni boys wake, mmekuwa naye kuanzia day one.
Atakuwa remembered for that always. Always. It has never happened in hip hop. In East African hip hop.
In African hip
African hip hop, yeah? Ese hakuna mtu amepull stunt ka hiyo.
Ese kuna msee ametoa doa ameput kwa bag.
The first one in Africa to ever pull that stunt, unaona? Na hata kama zimekuwa zikihappen, hakuna mtu ashaipewa mita. Mtu wangu, unajua mita ni mita, mtu wangu.
Kora.
Hii ni mita, mtu wangu. 06. Hii ni mita. Sidhani kama kuna mtu asha, yani atakuwa remembered tu yani for hiyo yani forever, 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 forever.
OG is OG. Na kwa the general hip hop fraternity and hip hop industry, as in hiyo challenge ina mean nini kwanza kwa nyinyi ka MCs yani, cause focus imerudi kwa hip hop 100% the last 3 weeks.
Mi naweza sema focus imekuwa tu on hip hop.
No, from the
Ni venye sahi the big focus imekuwa tume have the big eye, yani the big spotlight juu ya the prize money.
spotlight.
Alafu pia juu ya the level and status where OG amefika. Ingefanywa na just anybody else na wapeane the same amount, eh? Sidhani ka ingekuwa na hype hivyo.
Haingekuwa na equally that kind of.
Just anybody else, mjamaa hapa nje aseme tu yeye anaekelea mpya, anaekelea do yake, angekuwa na hiyo nini, angekuwa na hiyo hype yenye imekuwa nayo. Yeah.
Interesting, interesting. Umework na Ecstatic manzi.
Ecstatic.
Eh? Mi another Ecstatic record featuring Oxido ama Oxido featuring Ecstatic.
Manze, manze, hata mi naweza itaka juu ile ingine hata sikumbuki nilirap nini.
Ilikuwa ile kwanza ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa
I don't even remember the name of the song.
na actually uko na Nikki Mbishi kwa hiyo track. Si ni wewe?
Ni Kimbishi, Ecstatic na mimi. Sikumbuki hata jina ya hiyo ngoma na inachezagwa mpaka radio.
Ulikuwa wewe na Nikki Mbishi by the way.
Ex manze.
Afanye ile kitu.
Manze. Manze.
Nare sana. Let's go back to Wapi and then turuke kwa F2 mali where it all started. I think hizo platform mbili zimeplay a very very important role in kushape up career yako to who you are today.
Yeah.
Wapi ilikuwaje manzi?
Wapi ilikuwa experience fiti. I think kila mtu mwenye ana run Kenyan hip hop.
Ulianzaje wapi?
Okay, wacha niseme kila mtu juu the new cats hawakupata wapi, eh? Like, but most of the rappers wenye walikuwa na run Kenyan hip hop for the last
Fourth generation kwenda nyuma.
ilikuwa like ni a ritual, lazima upitie Wapi na Wapi kama hukuwa mdogo.
Unajua hiyo mambo. Kama uko mdopa uko na rap, hata huwezi sema maneno mbili. Unajua ati yo sijui, chupa toka hapo.
Toka hapo.
Ama point blank atakuchuja stage. So for you to go at wapi na rock crowd, mind you hiyo time mimi nilikuwa form 4 na nilikuwa na rock crowd wapi?
Nilikuona kwa video ya nani ya kina Dandan ya 125 ukiwa na uniform wakirock stage hapo deadly na huko kwa fans hapo.
Nikiwa na uniform bro, nilikuwa na uniform bro. Manze, manze. Ilitusaidia to build confidence yetu. Una imagine kijana wa high school unaenda kurap pale, unaonaga mabuda wenye wanarap wanatupiwa chupa, makaratasi, sijui nini. Lakini wewe kijana wa high school unajiamini, unaenda tu hapo unapanda una rap. Na mimi sijaibuiwa wapi. My first show, my first performance wapi ilikuwa ni time ya Cypher na ilikuwa British Council, si hata the new wapi ati Sarakasi.
See the new at Sarakasi.
Ilikuwa British Council. VIC was jumping off the chairs like crazy, alikuwa anaruka ruka huko mbaya.
Viazi walanguzi.
Na hiyo time ni mtoi hata anijui. Hiyo time Eastlands Anthem imepop huko, hiyo ndio ngoma tuna. Unajua sasa hiyo feeling mtu wangu ati unaona wewe ni kijana wa shule na unaona legend huko anakurukia rukia.
Hiyo jam ilikuwa big though.
Hayo feeling ni fiti mbaya sana.
Important.
So wapi ilitusaidia kusharpen skill, ilitusaidia stage control, performances, ilitusaidia pia kujua mafans wanapenda nini, juu unajua you can't just rap rap tu, unajua. Mi kama sikuwa najua ati ma punchline, ati venye unaweza unganisha ati ma wordplay na nini, sikuwa najua hizo vitu. Mi nilikuwa na rappingi tu hiyo time, na rap na rhyme na flow.
Ulikuwa una rap tu.
Wapi ilinifundisha vitu mingi sana.
Juu nakumbuka hata kuna kitu ilinibamba, kina nani, kina The Locks.
Yeah.
The Locks wakiwa, was it Breakfast Club or something?
Yeah.
Wakiongea about more or less the same thing, wakisema hao walikuwa from the gutters, hao walikuwa tu wana rap. But wanasema Mase, una imagine Mase an industry ninja ndiye aliwafundisha how to punch in 16s. Tena alikuwa anawaambia ni aje una rap hivi, hivi ndio unaandika 16s, hivi ndio una punch kwa crazy.
Yeah, manze. Actually most artists, eh? Most artists wakikam tu hawajuagi hata kuhesabu bars, mtu wangu. Watu wengi sana, like naweza kukumbusha from back then, eh? Naweza taja nani? Ulikuwa unasikia ngoma verse ikiisha, verse haijaisha. Hii ni producer alikata. Unanipata?
Mzee bado alikuwa tu ana rap.
Huu nigga alikuwa anaendelea kirap. Ya juu amefika 16 bars. Watu wengi hawajui kucount 16. Au hawakuwa wanajua kucount 16. Mi naweza sema nilikuwa privileged kujua hizo vitu at a very young age. Juu ya my big bro.
Fellow.
Felo actually ndiye alini plug in into this rap thing when I was 10 years.
Wow.
10 years mzee. Huyo nigga alitoka tu amemaliza class 8 ameenda form 1, amerudi ana rap.
Bro, that's
Nashinda huyu nigga anafanya nini hizi? Hii ndio kitu mimi nataka kufanya hii yenye huyu nigga manze.
Kila mtu anatakanga kuwa kama big bro yani.
Yeah, yeye ndiye alini plug in into rap. Big up Felo manze.
Real ninja huyo, real ninja sana manze, you support sana.
Yeah.
Na alikuwa ananiambia by the way, uko into production saizi?
I'm trying to learn.
Aliguzia kitu about you learning about
Najaribu kulearn a few things here and there about production.
uko una go in heavy na history ya ownership, eh? One stop shop.
Heavy, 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 heavy.
Eh?
Once nimelearn kuproduce manze.
Everybody else unatupigia tu simu si tufanye publishing. Muziki itoke tu.
Kila kitu inafanywa pali pamoja.
Hiyo ni important manze.
Yeah, na mtu mmoja.
F2 where it all started manze.
Yeah.
Vibe ilikuwaje back then maiji?
Sasa mtu alifanya nianze kurap F2 ni kama Keishaka. Nakumbuka nilikuwa, I think that time nilikuwa class 8. Kulikuwa na kitu ilikuwa ina happen siku hizi inaitwa nini? Kenyan Music Expo ama inaitwa nini?
Oh, nini Kenyan Music Week hiyo.
What did they call it?
Siku hizi inaitwanga, there's a name to it.
Ah, siku hizi haitwi hivyo, siku hizi sijui inaitwa nini. Ilikuwa ina happen hizo siku. So bro yangu alikuwa mjanja, bro yangu mimi Felo by the way alikuwa mjanja sana. Yeye ndiye amenifundisha vitu mingi sana. Felo after ametoka chuo, yeye alikuwa anaendaga sijui kwa Kantai, sijui wapi.
Yeye ndio alikuwa ananishika mkono nikiwa mdogo. Nakumbuka time ya kwanza nikiongea na Kama nilikuwa 13 sijui 14 years, kama Keishaka.
Buda, hiyo ni kitambo, man.
Nikiambia Kama, "Hey, mi urap nini?" Kama akaniambia, "Unaendaga F2? Unarapingi F2?" Ah, mimi nashindwa sasa kurap F2.
Wewe unashangaa F2 ni nini?
Si F2 watu wanaendaga kudance. Ndio vile akaniambia, "Zi, watu waenda kurap F2, anza kurap F2." Kamande alispark hiyo kitu. For 2 years I was the champ at F2.
Hiyo ni legendary.
Alafu immediately 08 nilichukua compare 08 December, 09 April.
Hiyo tunaongea about which year?
After that, na si ati ni kitu tulikuwa tumepanga, ili happen tu nikaa tumeipanga, ili happen tu yani by fluke.
Spontaneous tu.
After that nikatoka nikitransition into Wapi. Alafu Virusi alikuwa asha do the Wapi stage like two or three times, eh. Virusi akakuja hii side ingine. Nikaa tuliswap, it was like a swap, eh.
Mliswitch yake enda F2 ukakuja huko.
After that Virusi alikuwa king F2 2 years. Yeah.
Interesting. Na at that time pia ulikuwa una rolling na anaitwa Joe Boy. Eveready.
Eveready Snarl.
Snarl Eveready manze.
Nairobi ya.
Nakumbuka nikiona performance yenu. Actually kitu ilifanya hata nika kuwa interested na Oxido at that time, nilikuwa nimeenda kuattend Wapi na Briefil manze, big up sana Briefil. Briefil actually mi Briefil na bro wangu Mbigi Gilo ndo walinipeleka Wapi.
Yeah. Ah, safi, safi, true that.
Gilo alini introduce to Wapi, alafu Briefil saka ni introduce to like specifics, cause nakumbuka tuko na Echo ule, alafu tukienda tuna link up tunakam Wapi, alafu msee akipanda stage namuuliza huyu msee ni nani, ananiambia na huyo anaitwa Oxido, huyo anaitwa nani, hivyo hivyo. So niko like ananiambia by the way Oxido nini nini, alafu nakumbuka after that online, alafu nikakuuliza wewe uko na EP, wewe ndo nika ku hit up kubuy hiyo stuff.
Yeah.
Eveready, because ulirap sana na Eveready, mlikuwa mna hang sana na Eveready, yani alikuwa boys wako.
Okay, mi naweza sema tulikuwa tuna hang, eh. Kurap, sidhani tulirap sana, tulirap a couple of times pamoja. Tukashare the stage pamoja. Hiyo time mi ni mtoi. Eveready alikuwa anani boost. Like ni mtu alikuwa na boost moral yangu sana. Nakumbuka siku yangu ya kwanza kurap F2. Nilikuwa nishajuana na yeye, but sasa yeye alikuwa na rap already F2. When I was registering aliniambia, "We hata usiogope. Usiogope kitu yote. We andika tu jina noma hapo na ungoje wito uende ufanye mambo yako. Hiyo mambo ingine achia mu."
Amecheza ja.
Yani alikuwa anani boost, alikuwa na boost confidence yangu mbaya sana. Even ukiangalia zile clips zenye, kuna ile clip fulani nilikuwa na kakanzu tuna perform stage na yeye.
Nini? Assalamu alaikum.
Yeah, exactly.
Yeah.
Alikuwa yani nikaa tunaweza muitaje like a genie. Yeah. Like the genie by my side. Yeah, tunaweza muita hivyo yani. Simfiti sana.
And I think Snarl pia equally have a very good
Good run.
run in Kenyan hip hop. Na actually alikuwa, 'cause nakumbuka kuna time alikuwa ameshika streets, time mlikuwa mna do Undisputed, equally Snarl alikuwa heavy.
Yo, he was even heavier than us, yani hiyo time.
He was alikuwa yeye na ile jeshi yake 7-Eleven.
Eh, man, he was heavier than us hiyo time yani. Hiyo hata ni before 7-Eleven. Mimi naongea time ya Nairobi.
Hiyo ni 2010 huko.
Yeah, Snarl alikuwa heavy in the streets mbaya sana.
Mimi nakumbuka tulikuwa tunapatana naye ma poetry sessions nini nini, akifanya his thing manze.
Yeah.
Na hiyo ni dope. So Oxido, tuki wrap up merchandise manze. I think when he one of the few guys bado una go in heavy on merchandise in terms of tissues, in terms of hard copy albums, the same way na soft copies and nini.
Sana, sana, sana.
As in, what's the magic behind that?
Yeah. Okay, mi nilikuja kurealize sisi wote tutapata endorsements at the same time. Sisi wote tutapata big shows at the same time, unajua. Time ya mtu ni time yake. Na before time yako ifike, hauwezi kuwa umekaa tu. The merchandise idea nilitoa kutoka kwa, of course, the people who were there before us. Nikiwa mtoi nilikuwa naona wenyeji wanauza CD mtu wangu box kama mbili. Carton mbili mtu wangu za CD. Hizo ni like 200 CDs. Huko Sarit Center tu huko. Oh, mimi nilifanya fanya hii kitu, nikafika mahali. Hata ile time ya kwanza tukitoa ma DMC, Undisputed, tulikuwa tunatoa tu tunauza tu, tunajua okay inaingiza do, but
Haukuwa go umehack the magic behind it
hatukuwa tumehack the magic behind it. But sasa naweza sema someone like me I pay my bills through my, yeah, merchandise.
of music. Crazy, hiyo ni heavy.
Yeah.
Hiyo inamaanisha kuna loyal fans wenye wana put bag on it manze.
Na si rahisi, you have to go in like fully. Sometimes inakuwaga stressful, sometimes I work, lakini sometimes ni late, sometimes hiyo do itakuja late, but at the end of it all,
Hii muziki ndo kazi.
yeah, yo jipa. At the end of it all, yo kuja inajipa tu na inakuwa fresh.
Ah, hiyo iko sawa kabisa my G manze.
Yeah.
Brother.
So that's a channel yenye kila msanii neza advice kila msanii ajue how to plug your merchandise. Juu hiyo ni hata ukiangalia wasanii wa Stato do mingi wana makingi ni from yeah.
Off merchandise. True. The audio na the video hiyo ni place ya kuadvertise. Naoma sana. So Oksyde manze, shukran sana kupull up back to basics.
Kabisa.
Umetupangia nini hivi karibuni?
Wacha tu ikam venye itakam.
Ikuje tu vile itakuja.
Ikam venye itakam.
Big up sana Mukirai manze.
Yeah, big up Muki manze, dope artist huyo mbaya sana, bro yangu sana. Check out his ni EP alidrop ama ni Mbingu za Tazama.
I think it's an album.
It's an EP, 5 tracks.
It's an EP. Ah, it's an EP.
Yeah.
Bado sijai bump by the way, bado sijaitafuta.
Big up to him. Where? And the thing about Muki, Muki is different.
Yuji, na Yuji Tuma.
Yeah, apart from kujituma naongelea tu yani style yake ni different.
Style yake.
That's not the rap tumezoea kusikia. Ni different. Yo come through mbaya sana. Yeah. Naweza penda kujua ametoa inspiration yake wapi. Of course atasema ni sisi, sijui alikuwa anatusikia, sijui ni, lakini naweza penda kujua hiyo vibe yote inatoka wapi yani.
But other than that, Talking of inspiration, wewe una get inspiration yako kutoka wapi man?
Kutoka kila mahali manze. Mi ni mtu mi husikiza kila mtu. And that's how nili get in kudig in into akina Buti, ADF, akina Jango. Mi ni mtu nasikiza kila mtu.
Taste diverse.
Yeah. Kasa hii nasikiza kijana anaitwa Steven Dondada. Hata watu hawamjui yani, ni kijana tu, ni kijana tu Mkenya mwingine mnoma tu, vijana wengine wanaitwa Backyard Boys wanoma.
Kenyan. Okay.
Mimi ni mtu na feed off vibe ya kila mtu. Yeah.
Nare sana.
Akina Dosh actually is my favorite rapper right now, yani unajua Domani, Madman Munga.
Domani Mkadinali manze.
Yeah.
Hiyo ni nare sana, hiyo ni nare.
Yeah.
Manze brother, shukran sana ku pull up kwa hii seat.
Hapo sawa.
Manze.
Tumeongea kama 4 hours.
Na bado tunaweza go in layers and layers and layers of conversations manze.
Yeah. Wacha tutatengeza part 3, part 4, part 5.
Lazima.
Yeah.
Ekelea shughuli, hala ataji, tufanye hii kitu tena na tena, au sio?
Yeah. Safi.
Jiplug in. Watu wakupate wapi, watu wapate match wapi?
Haya, haya, oya, oya. Nsongeshe, nsongeshe, nsongeshe kioo vizuri kabisa. Kwa majina ni Oksyde Music, that's OKSYDEMUSIK kila mahali, Facebook, Twitter, Instagram. Mi siko Snapchat, siko TikTok. Yeah, chezeni tu na hizo tatu hizo zote kila mahali. YouTube, don't forget to subscribe. Yeah, by the way tunasemaga hii mambo ya subscribe na watu wa subscribingi.
Watu wa subscribe manze.
Yeah. Don't forget to subscribe.
Watu wa
That's Oksyde Music, OKSYDEMUSIK kila mahali.
unaambia maninjas nini ukisign up?
Sign out. Just do your thing. To my fellow artists, usiwahi give up. We do your thing. Vibe yako itakachap. Watu watakachap na vibe yako, usikachap na vibe ya watu.
Correct. Yeah, umesikia manze. Oksyde the Chief Rocker uko hapa manze, back to basics. It's been long, but of course, see tuna go way back manze. It's 10 years doing this thingy with Oksyde.
11 years, G.
11 years actually.
11 years, G.
11 years manze.
Yeah.
So yeah, back to basics. We here, we are in the streets tuna have all the industry conversations.
About hip hop, about nini, like this is it. Ingia online, YouTube, subscribe to our channel, Back to Basics, and I am Ondo Street Lawyer. Peace.
Yeah.